Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Sisi tuiangalie Yanga kama Yanga yenyewe in general kwamba je, Yanga ya msimu huu na msimu uliopita ina mabadiliko? Jibu nitakwambia ni yes. Ukiangalia kwenye nafasi, mfano kama tunaona kwenye nafasi ya goalkeeping tayari kuna mabadiliko makubwa sana. Yaani goalkeeper anajua namna ya kucheza na kulinda goli lake. Nafasi ya ulinzi watu wamecheza huko vizuri, mbele ushambuliaji huko vizuri. Yaani nakwambia ni swala la muunganiko tu, kwa sababu tumekosa muda mrefu wa kujiandaa kwenye pre-season. Umeelewa? Lakini lingine nimpongeze aliyekuwa mtani wangu sasa hivi amekuwa kiongozi wangu Haji Manara. Kwa kweli mimi niseme wanasimba walikuwa wanafaidi sana. Yaani hii starehe ambayo Manara ametupa leo, wanasimba walikuwa wanaifaidi. Sijui tulichelewa wapi na sisi kumpata mtu kama huyu. Umeelewa sio? Yaani ametusherehesha vizuri, tumerudi kwenye ile Yanga ile sasa ya Jelimulo. Hii sasa ndo Yanga ya nje ya uwanja tunaoitaka sisi. Haya ndani ya uwanja tunawaachia benchi la ufundi sawa na viongozi, lakini nje ya uwanja ndio tunataka Yanga yenye hamasa kama hiyo. Kwa hiyo nimpongeze Haji Manara kwa kujitoa na kujidhatiti kuhakikisha kwamba wana Yanga wanapata furaha nje ya uwanja. Simba walikuwa wanafaidi, sasa hivi furaha imekuja kwetu, kwao imebaki kuwa kilio. Ya kwangu nani?
Wameharibu shughuli. ZANACO wameharibu shughuli.
Actually siwezi kusema
Wametia kitumbua mchanga.
kama wametia kitumbua mchanga kwa sababu wako vizuri na sisi tuko vizuri, na siku zote timu mbili zinapokutana zote nzuri, mwisho wa siku mimi nikwambie Yanga hii ya msimu huu utatusikia sawa, na hii mashabiki wa Yanga wapo hao wananisikia. Msimu huu ndugu zangu, ni marufuku kumlaumu refari, ni marufuku kumtaja Karia, ni marufuku kulaumu TFF. Tutapokea matokeo yoyote kwa sababu kikosi chetu kiko bora. Tukifungwa tutakubali tumefungwa na timu iliyokuwa bora, na tukitoa suluhu sare tutaamini kwamba tumetolewa. Lakini kwa suluhu tulioipata au kwa kufungwa tutakaopata hapa, sio kwa hivi vitimu vya mikoani, sio Mbeya City, sio Coastal Union, haziwezi kupata ushindi hapa. Na mimi nikwambie timu yote ya mkoani ukiacha hizi za Dar es Salaam ikija kupata ushindi kwa Yanga hii, kila goli sisi tutanunua shilingi milioni 1 kama mashabiki kuwazawadia kwamba wameweza kupata goli kwenye timu iliyokuwa bora. Uwezo huo hawana. Sisi tumecheza na timu iliyokuwa bora hapa, na ndio maana unaona tumefungwa, lakini tumekubali kama mashabiki. Sasa tumefungwa na timu iliyokuwa bora, si ndio? Kwa hiyo siwezi kusema kwamba kitumbua chetu kimetiwa mchanga, kwa sababu hamna tulikuwa tunagombania hapo. Hapo ilikuwa ni mechi ya kuonesha kikosi chetu. Watanzania wameambiwa Yanga imesajili. Je, imesajili wachezaji
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.